Amsikilize.
Mwalimu.
Sawa. Tutatambua kwamba maji yametosha kwa kuchukua udongo wetu ambao tumeuchanganya na kuuminya namna hii. Sawa? Ukiminya namna hii, ukiona inamung'unyuka ili tonge letu, ujue maji hayatoshi bado. Ukiumba ukiona limeumbika vizuri, yaani ukiliminya namna hii na maji bado yamebaki baki, ujue maji yamezidi.
Yamezidi.
Lakini ukiliumba vizuri alafu ukaliachia chini ukaona bado liko stable, basi maji yetu yametosha. Kwa maana hiyo udongo wetu maji
Bado kidogo.
yametosha.
Ndio.
Sawa? Maji yametosha. Na uchanganyaji wake mmeona kwamba maji unanyunyizia. Tungeweka hovyo, maana yake tungeharibu. Maji yangezidi, ingekuwa tabu. Na tushachanganya na simenti. Na unatakiwa ukichanganya na simenti, udongo wetu ile ratio tuliochanganya, mfano tumechanganya hapo 1:12. Isipite dakika 45, udongo wetu huo umeshatushamaliza kufyatua. Na simenti inavyozidi kukaa zaidi inazidi kupoteza nguvu. Kwa hiyo kisha tunapima udongo tunauweza ndani ya dakika 45 tu tumemaliza, tofali zetu zishakaa pale. Sawa?
Ndio.
Hii. Kuna swali kwenye hii? Hey.
Engineer.
Umesema hapo ikipita dakika 45 udongo wetu nani simenti yetu inapoteza nguvu. Ikiwa kwenye jua au kwenye kimvuli?
Popote pale.
Ah.
Rudi ghafla hii inabinyaga watu sana vidole. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi hakikisha umeshika hapa na hapo ndio unafungua.
Okay.
Sawa? Haya. Leta udongo.
Sehemu moja.
Koroga udongo umepishapigwa na jua umenyauka kidogo.
Labda injinia bebe tu kidogo. Moja moja moja.
Ndani tuwe kafara kidole kimoja. Bado?
Shaka udongo, si ndio?
Na, tatu.
Basi unatosha kwanza hivi. Kwanza kabla hujajaza udongo mwingi, ni lazima ujue tabia ya mashine yako kwamba inakula udongo kiasi gani. Hapo tumeweka chepe mbili.
Juma Juma Juma.
Juma. Leta mzee mkono wetu weka. Ah, wewe mimi. Simama hapo. Simama, simama juu ya mbao. Simama juu ya mbao. Ah.
Hey.
Inaenda, yaani ukishagusa hapa basi umetumia nguvu ulitumia.
Natumia nguvu.
Basi. Udongo wetu umeweka mdogo. Sawa, unatakiwa utumie nguvu kidogo. Toa. Ah. Weka, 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 unaminya, sio unatoa nani? Minya chini sasa. Minya chuma chini. Kanyaga hapo juu. Minya chini ili nani ipande. Unaona?
Wow.
Chete kakulia. Sasa tofali letu halijasindiliwa vizuri kwa sababu wana hajatumia nguvu. Sawa? Ingawa litatoka si imara. Kisha tena.
Mimi ulikuwa ujue.
Unatosha. Utaongeza tu. Utaongeza msijali, alafu mfunga.
Kumbe kufyatua kazi rahisi, lakini kwenye
Angalia hapo, usiachie. Hapa yani hapo unafunga mpaka wakushikie chuma hiki. Ngoja. Hakikisha hizi nani zimekaa kwenye mfereji.
Kwenye sehemu yake.
Sasa ile at least sasa hili ndio tofali limejishindilia vizuri.
Hadi mbili viazi kutoa.
Shika, njoo njoo. Wakati anainua wewe unashika hapa, mkono huu unawahi chuma. Ukisahau tu atakuzimisha.
Inakula kwako.
Njoo. Wakati wewe anapeleka kule wewe unainua funiko.
Unafungua tofali.
Wewe inua.
Nafanya kazi kwa ushirikiano.
Hapana kufanya kazi kwa ushirikiano.
Nafanya kazi kwa ushirikiano, sio ushirikiano.
Wow.
Sasa tofali letu ndio hili. Wakati wa kubeba tunatakiwa tubebee humu.
Geuka na huku injinia, geuka na huku.
Sawa? Eh? Tunataka tubebee humu, humu.
Na vidole. Ni vidole.
Unapolishika tofali huku ndo wako wengi au huku?
Huku ndio wengi.
Unapolishika tofali hakikisha unalishika hivi. Vidole usivitoe sana wala usikumbatie hivi.
Sawa.
Wala usiminye hivi kwa sababu hizi kona zetu bado changa. Ukilikandamiza sana unalivunja huko kwenye kona. Kwa hiyo unabebea hapa na humu unabebea katikati. Sawa?
Itakuwa nyumba.
Umeona?
Gorofa hivi.
Wakati unalitoa tofali umeshaandaa sehemu ya kupanga tofali zako. Mara nyingi tunaandaa sehemu zenye kivuli kivuli kwenye mti nini, ndio naenda kulihifadhi.
Kwa mfano hapa kuna mti.
Naliweka. Umeandaa sehemu yako iko flat vizuri, sio milima milima, ni flat vizuri.
Unaliweka hivyo
Sawa? Hapo ndo umelipanga. Mnafyatua lingine wakati chapeleka huku kazi inaendelea.
weka dongo.
Weka udongo.
Weka udongo.
Mmeona?
Ndio.
Ah, mnafanya wenyewe.
Yeah.
Mimi yangu macho hapa.
Aje mwingine hapa, aje mwingine.
Yao tunaendelea. Usishindilie sana. Usishindilie sana. Niliweka chape mbili na kidogo. Kwa hiyo mjue mashine yenu
Mzee tukae hapo mashine hii.
Nitakuwa mwalimu wao anasaidia.
Sisi tuko hapa hapa.
Pisha lifunge.
Unaonyesha na uharaka haraka ule wepesi.
Au tayari. Tayari wewe. Mnakagua mashine ambayo iko tayari kwa kazi. Ukiona kuna
Kila kikafungwa ndani.
Hii imefungwa.
Pale pale ukigusa tungii.
Na kila tofali lazima liguse hapo, lisipogusa hapo ile tofali halitawiana na wenzake, litakuwa
Eti jamani.
Ule mwingine. Tunachanganya ule mwingine.
Tunachanganya na ule.
Kama utakula. Ila bado kidogo hujajua kubeba. Bado kidogo hujajua kubeba.
Weka hapa katikati.
Kwanza nimevunja. Kwa mimi najua kuliko wote.
Hata mimi ya kwanza nimevunja.
Sawa eh? Mlengo umekaa sawa. Maji naomba. Bado imepungua eh?
Tuone.
Ah, wazungusha wale. Hizi kumbe mtisha.
Nishike.
Haijajaa hiyo.
Haijajaa hichi.
Bado kidogo.
Haijafika kwenye thuluthi ya pili.
Bado kidogo.
Au mziki mwenyewe kainamisha.
Bado kwa kalaza chupa. Haijafika.
Maji. Chukua chota maji kidogo ongeza.
Mzee kinyunyiwe.
Kidogo kidogo.
Anaukangala mzee kinyunyiwe kidogo.
Mimi naona sawa. Wazungushie wanga wajiridhishe. Baada ya hapo ukishajiridhisha kwamba imetoshea kwenye nani? Imetoshea kwenye theluthi ya pili.
Hapo tayari.
Unaanza kuitingisha kwa angalau mara 25.
Hakikisha imwagike na ugeuze kama hivi.
Za chini kabisa ndio 25. Kama una muda wa kutingisha nyingi zaidi ni wewe, lakini chini isipungue 25. Ndio kiwango cha chini ambacho kuna nini hapo. Ndio maana nasema tunafundisha nasema angalau mara 25. Baada ya hapa nani kwa namna ambayo
Chukua maji, hakikisha pitisha hivi.
Nipitishe. Nisuzie kwa ajili yake aweze kunini hapo.
Nisuzie?
Cha tena. Alafu baada ya hapo
Naweka masaa
masaa 8. Kwa hiyo hii baada ya kumaliza jaribio hili hapa, hili ni jaribio lile la haraka ndio la masaa 8. Sawa eh? Ukisha umejiridhisha nini ndani yake hapa, unataka kwenda kupata uhakika zaidi, ndio unakuja kwa ajili ya jaribio la box. Kwa sasa hizi chupa yetu tunaiweka mahali, tunasubiri saa nzima, tunatikisa tena. Sawa?
Gani?
Udongo.
Kipimo hiki inaitwaje?
Kipimo cha box. Kipimo cha box.
Sawa. Kipimo cha mnyauko. Ukishakuwa na boksi lako, unatakiwa na oili chafu au oili unapaka ndani huko. Sawa? Kaleteni oili moja, leta oili. Baada ya hapo tutakiwa tuwe na udongo wetu na ndoo au kalai la kuchanganyia udongo wetu. Sasa hebu lete ndoo iliyo tupu ambayo haina maji na udongo. Hebu chukua chikiroba, chukua udongo mwingine.
Au
Ukimwambia ujae wewe atajaza kama debe. Sio viazi hivi, umesikia wewe?
Zifa. Ile kama yupo.
Hadi kichwani wewe.
Penzi ndio walifunikia.
Weka kichwa kilitaongea hilo jimba. Njia ni sahihi kweli. Hapo sana kandamiza.
Nenda wapi?
Sawa?
Ule mchicha bwana.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna swali?
Hakuna.
Naona jaribio rahisi tu.
Kwa hapa
Matokeo.
Matokeo. Sasa baada ya siku 7 ukikuta hii boksi letu hii liko kama ulivyoweka hivi, halija katika popote, ujue udongo wako haufai.
Ndio. Ndio.
Baada ya siku 7 kuta udongo wako kama hivi ulivyoweka hujakatika katika, maana yako udongo wako una mchanga, ni mchanga mtupu.
Ndio.
Ukikuta umekatika zaidi ya milimita 50, ujue mfinyanzi ni mkali. Na ukikuta umekatika chini ya milimita 10, 12, chini ya milimita 12, mfinyanzi wako ni mdogo. Kwa hiyo kati ya milimita 12 mpaka 50, ule mnyoko wake ukipima, ukipata vipimo hivyo ndio udongo huu unafaa. Sawa?
Ndio.
Ehe, mtapewa vipeperushi kati ya milimita 12 uta ratio ngapi kwa ngapi mpaka 50. Mtapewa, mtajua hiyo.
Sawa bwana?
Ndio.
Kuna swali? Huu kawaida hata ukiwa na mfinyanzi vipi lazima ukatike hivi. Kama pana. Hauwezi ukakatika hivi kama umechanganya vizuri. Ndio maana nikawa namwambia bwana pika udongo wako uive. Usipoiva utakuta umekatika hovyo.
Hoi kwanza baba.
Sawa? Utakuta umekatika hovyo. Kwa hiyo unakuwa urudie tena zoezi lako, maana yake wewe hujachanganya vizuri. Sawa?
Ndio.
Eh.
Labda
Mvua imetoka hii. Mpaka inatoa maji.
Aje nipitishe kwako.
Basi hapo
Nimejaribia mchanga mimi mwenyewe peke yangu.
Nafikiri zinafanyaje sasa? Kumbe
Moja tu. Hapa yani hapa hii kazi.
Simama.
Simama.
Hapa tolewi mtu kafara.
Kitabana mmoja kinakata kidogo.
Watu wako hata wanitoa
Dada
Sasa kwa nani?
Dada ni wewe. Ndo dada yangu. Furahisha sasa. Kanyaga hapa.
Kanyaga kwanza litoke lote.
Mtaribu kanyaga. Yaani ya mwisho ndio mwalimu.
Yaani mimi nataka mashine.
Hapo. Yaani bwana.
Maliza.